Unapokuwa umefikia umri wa zaidi ya miaka 40 kwenda juu, kuna changamoto ambayo inaitwa tezi dume. Hii ni moja ya changamoto ambayo imewaathiri watu wengi ambao au wanaume wengi ambao wapo kwenye umri zaidi ya miaka 40. Lakini kwa zamani ilikuwa inawaathiri watu ambao wapo kwenye umri wa zaidi ya miaka 40, ila kwa sasa imefikia mpaka kwenye watu ambao wapo kwenye umri wa zaidi ya miaka 35 kwenda juu. Hichi ni kitu ambacho huwa hamkifahamu, lakini leo natakiwa nikufahamishe nacho. Unapopatwa na changamoto ya tezi dume, hakikisha unatafuta nini chanzo cha kupata hiyo tezi dume. Kuna wanaume wengi ambao huwa wakipata changamoto ya tezi dume, mwisho wa siku huwa wanafikiria kwenda kutumia dawa za kemikali, na wanapotumia dawa zile za kemikali huwa hawapati matokeo. Inawezekana labda wakapata matokeo kwa hapo, mwisho wa siku unakuta changamoto ile imerudia. Lakini wengine isitoshe huwa wanaenda kukimbilia kwenye upasuaji. Maanake unapoenda kwenye upasuaji unaweza ukapata matokeo, lakini mwisho wa siku ile changamoto inaweza ikajirudia. Sawa, kama jinsi unavyoona hiyo video hapo chini, maana yake tezi dume huwa inapimwa hivyo. Maana yake kuna hiyo mistari mistari, ikiwa tayari imeshapanuka au imeshakuwa kama milima milima hivyo, maana yake mwisho wa siku inakuwa unaelekea kwenye kupata saratani ya tezi dume kama tayari unakuwa umeshafanya upasuaji. Na hii saratani inapojaa kama hivyo damu, maana yake mwisho wa siku unaweza ukapata saratani ya tezi dume, na unapopata saratani hii maana yake ni mawili, ni kufa au kupona. Wengi wao huwa wanapoteza maisha kutokana na hii changamoto ya saratani ya tezi dume. Sasa niko hapa kwa ajili ya kukuelekeza nini utumie, nini ufanye ili uweze kuepukana na changamoto ya tezi dume bila upasuaji. Na hakikisha hauendi kufanya upasuaji, maana yake unapofanya upasuaji huwa unakaribisha saratani. Hichi kitu watu huwa wakiamini, lakini kama unataka ukiamini, fanya upasuaji, alafu kitakacho kutokea utakuja kukipata na utakuja kuona kweli niliambiwa lakini sikusikia. Sasa niko hapo kwa ajili ya kukuelekeza nini utumie. Unaweza ukachukua namba yangu kwenye profile nikupe mwongozo mzuri wa matibabu au nikupe ushauri nini utumie ili uweze kupata matokeo mazuri. Lakini kwa kuendelea kujifunza zaidi, follow akaunti hii ili uweze kujifunza zaidi.